Kama tunavyofahamu kwamba mkoa wetu huu, hasa hii wilaya mjini, kwenye zoni hii ndio zoni ambayo imesheheni watu wengi wanaotembea kwa miguu, wanaotembea kwa vyombo vya moto, lakini pia wafanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo tuliona kuna umuhimu mkubwa wa sasa pamoja na mambo mengine, lakini kuhakikisha kwamba tunacheki, tunaangalia upangwaji, si tu upangwaji, lakini kama tunavyofahamu kama sasa hivi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametujengea eneo la maegesho ya magari ndani ya eneo la Malindi hapa, tena la kisasa linaloendana na wakati tulio nao. Kwa bahati mbaya sana gari zinazoingia mle kupaki eneo la baki tupu ni kubwa sana. Kwa hiyo tumeona pengine awareness kwa watu haijawepo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama viongozi wa serikali wenzetu kuwatanabahisha na kuambia kwamba lengo la kujenga serikali jengo lile kwa ajili ya kuweka parking, na si muda mrefu tutakuwa na kituo pia cha mabasi ya kisasa. Lengo kubwa ni kuona sasa congestion ya magari hasa yale yanayosababisha kupaki pembezoni yanapungua. Kwa hiyo leo nimekuja kutoa angalizo, nimeanzia Malindi mpaka kwenye jumba la treni, kwenye maeneo haya, kwenye ukanda huu wa tende unauzwa tende, kofia, kwenda huko mbele huko kote, kuona kuhakikisha kwamba gari hapa hatutaki tuone gari zinapakiwa. Badala yake gari sasa, lile jengo tulilolijenga kwa gharama nyingi sana serikali, kuona wananchi wanapata manufaa kupaki gari zao pale, waende wakapaki gari zao kule. Kwa hiyo hilo la kwanza, nimeshamuagiza mkurugenzi wa ZSSF pamoja na mkurugenzi wa Mji Mkongwe, mkuu wa wilaya pamoja na manispaa zote kuhakikisha kwamba eneo hili hatutaki kuona gari unless ile yenye exception. Manake hiyo sasa itakuwa mfano, benki tumetengeneza mazingira maalum kwa sababu tunajua ni taasisi ya kifedha, lakini waliobaki wote wanaokodisha magari, wanaopaki sijui kwenye maduka, wauza biashara, wote gari zao zikapakiwe kule. Na hii inasema si kuanzia lini. Leo ninapozungumza tarehe 7, kesho tarehe 8. Kesho tarehe 8 mkurugenzi wa ZSSF na mkurugenzi wa Mji Mkongwe pamoja na manispaa zote na uongozi wa wilaya, nataka kuona shughuli ya agizo hili nililolitoa linaanza kutekelezwa mara moja. Lengo ni jema, wala si kukomoana. Lengo kama tunavyofahamu na nilivyoanza kutangulia kusema, tunapouacha mji wetu ukawa wazi, watu wanapata kupita, utapunguza mtu baada ya kupita barabarani kule kwenye magari mengi, watapata kupita huku, lakini pia watapata kupita madukani vizuri, kuangalia zile biashara. Kwa hiyo wito wangu, nimeshawapa maagizo kwa magari, nimeshawapa maagizo kwa mabajaji na vyombo vingine vya moto, vipi vinatakiwa na wapi vikae na wapi vikapangwa. Kwa hiyo wito wangu kwamba sasa tunapozungumza kutengeneza mji wetu kuwa safi, ni pamoja na kuvipanga vyombo vyetu vya moto vizuri katika maeneo ambayo tumeyarasimisha kupangwa vyombo hivyo. Wito wangu kwa wananchi kwamba tunapotaka jambo zuri siku zote lazima tujifunze taratibu hivyo hivyo, hasa kama tulizoea. Inawezekana tulizoea na tulizoea labda duka hili hapa, gari uweke chini ya duka kwa maeneo haya. Hilo jambo sasa tumesema iwe basi, ili tuone moja, yale majengo na miundombinu tunayoijenga kwa maudhui haya yaweze kutumika kama vile ambavyo serikali imedhamiria kwa maslahi mapana ya watu. Lakini pili, pia gari yako inaweza ikawa iko sehemu salama kuliko sehemu ambayo imeiweka. Na hili nitoe angalizo kwamba kusema hili na kutoa agizo hili halitaishia hapa. Manake hiyo gari ikibaki hapo kwa lugha ya leo ya ukaidi, nadhani zile sheria zetu za penalty nimeshawapa maelekezo wakurugenzi wazisimamie hizo. Sasa na niwashukuru sana waandishi wetu wa habari leo wa vyombo mbalimbali mliokuja hapa mkashirikiana na sisi kufanya ziara hii fupi na kutoa elimu hii mbalimbali kwenye suala letu hili. Na kwa kweli limewapa faraja wananchi, kwa sababu pia nimepata kusikiliza changamoto za watu wa bajaji, wafanya biashara. Nimetumia pia fursa hii na nimeshatoa maelekezo pia Namna ya kupangwa wafanya biashara hawa ambao wameleta malalamiko yao ambayo yanaweza kusolvika pia, lakini hata watu wa bajaji ambao na wao walileta kilio chao, nao nimeshawakabidhi wenzetu wa Mji Mkongwe pamoja na wenzetu wa ZSSF katika kuona mtu. Lakini watu wa gari nao tumeshatoa maelekezo nini cha kufanya, lakini cha kufanya cha msingi tuone tunalitumia jengo letu hili. Mtu mzalendo ni yule ambaye anaitumia rasilimali yake ya nchi vizuri, effectively. Na sisi tumejengewa jengo lile. Hata mimi mkuu wa mkoa nikija hapa sasa nitawaonyesha mfano, nitakwenda kuweka gari yangu kule, alafu nitembee tena kwa miguu kama nahitaji huduma. Tukifanya hivi, na maana yangu nini? Viongozi waliomo kwenye maeneo haya ni busara wakitumia hiyo njia kuwaonyesha wananchi nini tunataka kufanya.
Ni agizo lililotolewa na serikali kupitia mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, la kuwataka madereva wote ambao wanaokuja kuweka gari zao maeneo ambayo hayajaruhusiwa, basi sasa wanatakiwa waziingize gari zao katika jengo maalumu la maegesho lililojengwa na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF maeneo ya Malindi, na kuwataka madereva waache kutumia parking ambazo hazijaruhusiwa. Lakini pia mkuu wa mkoa amewataka waendesha bajaji na bodaboda kufuata maelekezo ambayo watakayopangiwa na manispaa ya mjini, lakini pia na mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar. Kutoka eneo la Darajani mjini Unguja, mimi ni Yasir Mkubwa El Bahsan.